Namshukuru Mungu kwa kweli kwa madhabahu ya Nabii Nico. Ni kweli nilipata misukosuko mingi wakati wa ujauzito. Hata wakati mtoto ametimia miezi 7 alitoka. Lakini Mungu alimlinda, alikaa chumba cha joto. Mimi mwenyewe nilipata shida sana. Nilikuwa niliishiwa damu kabisa, nikabakiwa na damu 2. Lakini nilipata damu, hatimaye nilikuwa na nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Baba aliniombea maombi nikiwa na mimba ya mwezi mmoja. Lakini ilipofika miezi 4 ikawa inataka kutoka, lakini kwa maombi ya mtumishi Nabii Nico haikutoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii, na nimemkumbuka tena nikasema ngoja niende kwa baba.
Amen. Mpe Yesu makofi. Wangejua wewe ni nani na unatokea wapi. Hawajui watu.
Mimi naishi maeneo jirani, rafiki yangu ni Mama Noeli, naitwa Mama Baraka na jina langu la mbinguni ni Filimina.
Filimina. Jina hilo litakuwa lishaandikwa huko tayari. Mpe Yesu makofi.
Nakumbuka mara ya kwanza kuja katika haya madhabahu, niliendaga kule
Ngale nani?
Ngarenaro kule. Mtu ambaye nilimkuta kabisa akiwa anaongoza huduma pale alikuwa ni mtumishi Debora. Yaani kwa kitendo nilichokiona hapa, nilipoona muombea mtumishi, nilikuta nimelia sana.
Oh, pole.
Lakini namshukuru sana Mungu kama ameweza kumkomboa. Mimi nashukuru sana.
Mpe Yesu makofi. Huyu ndio Baba Ano. Kama ulikuwa mfahamu, ndio Baba Ano. Ukimwona Mama Ano, ujue Baba Ano yupo. Na mimi nimpe shukrani au nimpe pongezi. Baba Ano amempa uhuru mke wake amtumikie Mungu. Na kanisa hili kama kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kwa moyo na kwa juhudi na kwa bidii, huwezi kumwacha Mama Ano. Anajitoa kwa kila namna. Kwa hiyo Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Naomi David Mande. Kwa kifupi ni kwamba nilikuwa napita katika changamoto nyingi sana. Nilikuwa na duka kubwa sana la nguo, lakini baadaye iliingia katika misukosuko na mtu ambaye alikuwa anachukua nguo dukani kwangu alionekana ni mtu mzuri, mwema na mteja mzuri. Lakini kuna siku moja nilienda kuuza, nilikuwa sifunguagi Jumamosi maana mimi ni Msabato. Lakini hiyo siku nikapigiwa simu kwamba kuna wateja dukani. Nikaenda kuuza na niliuza shilingi 70,000. Lakini wakati naenda nyumbani, sikwenda nyumbani, yule dada ambaye alikuwa ni mteja wangu aliniambia niende nyumbani kwake. Na nilipofika nyumbani kwake alinikaribisha, tukaendelea na maongezi. Lakini baadaye alienda kuchukua suruali ambayo alisema yeye inambana hiyo suruali anipe mimi. Akanilazimisha kwamba nijaribishe nikiwa pale. Nilivua ya kwangu nikavaa ya kwake. Lakini baadaye nikashangaa ile 70,000 imepotea.
Unasikia 70,000 ikapotea.
Na nilipomuuliza ile hela iko wapi, akacheka akasema mimi sijui hela ilipo. Na ni kweli nilisikitika sana na nililia sana. Basi nikaondoka nikamwambia basi, tukawa tunatafuta, akawa anasema sasa unavyotafuta hapa hiyo hela iko wapi, si ungeiona? Basi nikaenda nyumbani.
Labda kwa ufupi, mpaka sasa hivi baada ya mapito haya na umeanza maombi hapa, unaona tofauti gani au kitu gani kipya umepokea?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa, kwa sababu hamna kitu ambacho ninashika kinawezekana. Kwa sasa hivi kila biashara ambayo naweza kuijaribu kuifanya siwezi kusonga mbele. Lakini kuna siku nilikuja na rafiki yangu akaniambia kuna sehemu ya maombi. Kweli nashukuru Mungu nilipofika hapa niliona nguvu fulani ambayo ilinijia na sijawahi kuona tangu nilipozaliwa.
Nguvu ambayo hujawahi kuona tangu umezaliwa.
Na siku hiyo nilifunguliwa sana kwa sababu niliona giza nene, na pia nilishangaa kuona nilikuwa katika wakati ambao niliona kama kuna nguvu ambayo inanishikilia, yani kama inanirudisha chini.
Lakini nilipata sauti ambayo ilisikika ikiniambia ita Jesus. Niliita katika madhabahu hii, na wakati ile sauti, wakati nilivyokuwa naita kwamba Jesus, nilikuwa napanda kama mlima, lakini kuna giza, na ghafla nilikuta niko katika madhabahu. Yaani hicho kitu siwezi kusahau, na ndipo hapa niliposema kweli Mungu yupo.
Ulikuwa huamini mambo ya maombi haya na nini?
Kwa kweli nilikuwa siamini na nilikuwa naona kama ni usanii na ni miujiza ya watu ambao wanakuwa labda wanawahonga kwamba wafanye kitu kama hicho.
Kwa wewe ulikuwa unajua ni usanii na unaona watu wanawapa hela wafanye vitu hivi.
Ndio.
Sasa bahati nzuri ikakutokea wewe.
Ndio ikanitokea na sijalala. Yaani tangu nitokewe na hicho kitu mpaka leo sijapata ule usingizi. Yaani naona kama yani ni kama muujiza katika maisha yangu.
Kwa ukaona sasa kumbe ni kweli sasa.
Nikaona kumbe ni kweli, maana niliona muujiza ambao siwezi kuelezea, maana nilishtuka niko madhabahuni kwa baba, alafu nimemshika miguu na nilipoona mwanga.
Pe Yesu makofi. Kwa hiyo wanaokutazama alafu wanafikiriaga hivyo unavyofikiria, unawashauri nini? Yaani
Kwa kweli wanaonitazama na waliopo hapa, naomba wamwabudu Mungu katika roho na kweli, na waamini chochote kinachofanyika ni kwa ajili ya Mungu aliye hai na si kwa ajili ya mtu kufanya muujiza, yani kufanya usanii au kufanya kitu chochote cha usanii. Ndio.
basi Mungu akubariki. Usiache tatizo lako. Umemaliza wiki mbili hauji maombi. Ni kwa nini?
Kweli
Watakurudisha huko tena.
ni kweli sijaja kwenye maombi Alhamisi na Jumatatu.
Lakini baada ya maombi, kabla hujaenda huko, baada ya maombi kuna muujiza Mungu alikuletea. Kuna mtu alikuletea mzigo uliniambia.
Ndio, baada ya kufika hapa na kuombea hiyo siku ambayo niliona muujiza huo, nilikuwa sina chochote, lakini baba aliniambia umeshafunguliwa na utaona vitu vya ajabu mpaka Jumatatu. Na ni kweli Jumatatu asubuhi nilipigiwa simu na rafiki yangu, akaniambia uko nyumbani, nikamwambia ndio, akaniletea mzigo wa perfume. Kwa hiyo sasa hivi mimi nauza perfume. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, mimi nafikiri niishie hapa. Mungu awabariki.